Kosa la kwanza ni kupokea ile karatasi mama. Mama aliruhusu kupokea ile karatasi tayari kwamba alimkaribisha yule mgeni moja kwa moja katika familia yetu. Karatasi ile akanipatia mimi na mimi pia nikawa nimepokea vile vile muhusika mkuu. Nikaenda kuweka ndani nikiamini kwamba kwa kuwa amesema baadaye atafika, basi na hii karatasi naamini hiyo kazi yake nitakuja kuifahamu muda ambao atafika. Yupoje? Akaniambia ni mtoto wa kiume, mvulana, kimakamu ni kama miaka 14 au 15. Nikaamini kwamba labda anataka mambo ya tusheni. Sasa nimekaa pale naandaandaa vipindi vyangu vya kesho asubuhi, ilikuwa ni mida kama ya usiku baada ya kupata chakula. Mimi nilikuwa nalala kwenye chumba nikiwa peke yangu tu. Sasa usiku imefika kama saa 4 hivi, nikaanza kusikia mlango unagongwa. Ile nyumba ilikuwa ni ya wapangaji. Kwa hiyo sasa mazingira yake nataka hapo mtazamaji aelewe kwamba sio kwamba alikuwa anagonga mlango wangu mimi, aligonga mlango wa geti, yani maana yake wa kuingilia kwenye ile nyumba. Sasa niliposikia unagongwa, unagongwa afu sauti inasema odi odi, ni sauti la, yani niliposikia nikavuta picha kwamba huyo ni mwanaume ambaye ni baba. Mgeni wangu mimi amesema ni wa kiume lakini ni mtoto. Kwa hiyo sasa ikawa naamini huyo sio wangu, itakuwa tu wa mpangaji mwingine. Sasa nimeona zile hodi zinazidi, hafunguliwi. Mimi nikaona kwa bado sijalala, basi mko niende nikamsikilize. Nimetoka kwenye chumba pale nacholala mimi, nimetoka niingie pale katika mazingira yale ya uani pale, nikamkuta binti amesimama. Yule binti sikumchunguza sana kwa sababu nilivyomuona nikaamini kwamba humu kuna vijana ambao wamepanga, wanajitegemea, mabachela. Kwa hiyo nikaamini kwamba mchakato wao ule wa kuchukua mabinti bado unaendelea. Kwa hiyo nikaamini na yule pia ni miongoni mwao. Sasa napita nikamfungulia yule nani mgeni, nashangaa yule binti ananishika mkono. Aliponishika mkono mwili ulisisimuka, kwa sababu pale nikaanza kumwangalia kwa ukaribu muonekano wake, na mimi sikuwaza kama angenishika mkono. Nasema hivyo kwa sababu yule binti alikuwa amevaa gauni lake safi jeupe fulu kabisa, amevaa na foni zake zilikuwa nyeupe, ameshika na simu nakumbuka, na amevaa na viatu. Yani alikuwa tunasema amemetisha, yani amevaa fulu na ni mzuri. Sasa uzuri wake siwezi nikamuelezea sana mkanielewa, kwa sababu hakuna kwa kumfananisha, hakuna. Kwa hiyo maana yake yani ela tu kama ni mzuri na hakuna kwa kumfananisha. Sijaona, labda kama kwa kuwa sijazunguka sana. Lakini aliponishika mkono akaniuliza unaenda wapi? Nikaambia kuna mtu hapa anagonga, naenda najiuliza maswali. Amepata yani kwa nini amenishika mkono? Kwa nini tu labda asiniulize tu hivi hivi tu bila hata kunishika mkono? Akaniambia hivi, mimi ndo nilikuwa nagonga na pia ni mgeni wako. Yani brother, nilikuwa pale nawaza, yani nilikuwa najiuliza mwenyewe peke yangu, sipati majibu, afu baadaye nakubali kwamba sawa, liendelee jambo lingine ili nione kinaendelea nini. Kwa sababu ananiambia yeye ndo ambaye alikuwa anagonga. Sauti mimi nimelisikia la kiume, lakini pia sikumuona mtu ameenda kufungua mlango ule, lakini pia na yeye ni binti amefunguliwa na nani? Na hapo pia anasema ni mgeni wangu mimi, na sikuwaza ama labda kuna siku atafika binti kama yule, labda aseme nimekutembelea wewe. Na hapo pia ukizingatia mazingira ambayo mimi nimelelewa kwamba mama yangu alikuwa hataki kuona mimi nipo karibu na mabinti, hataki. Ingawa kwamba nilikuwa nao kwa ukaribu, lakini nikifanya siri, sio kama vile ambavyo kwamba eti anafika labda vile nyumbani. Ilikuwa afu pia usiku, kwa hiyo nilikuwa naogopa kwamba huyu kama anafika hapa sasa hivi hivi tunaingia pale ndani, mama akisikia itakuwaje? Kwa sababu nilikuwa nakaa naye yani chumba Bennett kabisa hivi. Sasa baadaye nikawa tu nimeamua tu bana, karibu. Ameingia pale ndani akakaa. Mimi nilifika hapa jioni, nimemwachia mama yako mzigo, nikasema nitafika baadaye. Mimi nikamjibu kwa jinsi ambavyo nilivyoelekezwa mimi na mama kwamba mimi nilifika, ni kweli nimesikia kuna mtu alifika hapa, lakini ni wa kiume, alafu pia mtoto ambaye alinipa tu karatasi akasema mama yako alikosea, hakuniangalia vizuri. Nilifika mimi na karatasi ndio nilimpa mimi kweli. Sasa nikawaza pia hapo pia maswali, lakini sikupata majibu. Nikasema sawa. Yaani nilikuwa kila nikijiuliza kitu sipati majibu, afu pia nakubali nasema sawa. Akaniambia itoe kwanza ile karatasi. Nikasema sasa niitoe ili nione anataka nini nikitimize.
Baada ya hapo ili aondoke, mimi niwe kwanza huru, kwa sababu nilikuwa ni najiona kama ni sipo huru hivi. Nilipotoa ile karatasi, cha ajabu ni kwamba niliiweka sehemu ya kwake, sikuchanganya mafaili hata kidogo, lakini nikakuta ile karatasi imeandikwa motion ya debate. Tunasema debate kwa yani mdahalo. Ile motion imeandikwa kwamba man is better than education. Sasa naikumbuka vipi? Kwa sababu muda ule nipo kwa rafiki yangu jioni, kuna mdogo wake yeye wa kike ambaye anasoma shule ile ambayo tumemaliza sisi, alinipa kwa sababu mimi na kaka yake uwezo kidogo ulikuwa ni tofauti. Kwa hiyo akaniletea mimi, akanipa kwamba kaka, naomba nisaidie hii motion pointi zake. Mimi nikawa nimemsaidia. Kwa hiyo nilivyoona na pale tena nikawa nashangaa, hii motion si ndo kama ile? Alafu pia karatasi haikuandikwa, kwa nini sasa hivi naikuta imeandikwa? Kwa hiyo nikajiuliza maswali, alafu pia nikakuta pia sipate majibu. Nikamwambia karatasi hii hapa hii. Akaniambia sasa nisaidie. Nikamuuliza wewe unasoma? Akaniambia ndio nasoma. Lakini ananijibu haniangalii, yuko busy na simu yake, simu ambayo hata sijui aina gani ile, kwa sababu mimi nilikuwa naona tu haina hata jina. Sasa akaniambia nasoma shule ambayo wewe umemaliza, muonekano wake hafanani na mwanafunzi wa shule ya government, ya serikali, hafanani nayo kwa sababu ana nywele ndefu. Afu pia yani mazingira yake, kwa sababu ndio hivyo, yani mazingira ya serikalini haitakiwi uwe mtu ambaye unajilemba zaidi. Baadaye nikamsaidia, lakini nilikuwa namsaidia kwa haraka ili aondoke. Nikaandika pointi zangu kama 4 hivi, nikalipua lipua pale yale maswali yale. Ilipofika saa 7 usiku nikaambia mimi nimechoka, naomba tu uende, kesho asubuhi pia uje, kwa sababu mimi hapa nafundisha. Hakuwa mbishi, akachukua yale maswali akaniambia nashukuru sana, lakini kuanzia leo mimi ni rafiki yako. Yaani brother, naomba unielewe vizuri hapo. Alisema tu kawaida, kuanzia leo mimi ni rafiki yako. Sasa akaondoka, akatoka nje. Mimi nikasema nimsindikize kwa sababu siku zote wanaume sisi ni wakarimu sana kwa mabinti. Yaani nilikuwa najiuliza maswali, lakini inapofikia sehemu fulani najisahau, nahisi kama bana hem kwanza tu. Kwa hiyo nikawa sasa navaa t-shirt ili nimsindikize. Nimefika pale nje sikumuona, nikasema labda itakuwa anasubiri kule kwenye geti kule. Nimefika kule pia sikumuona. Sasa nikawa najiuliza tena vile vile, ametoka vipi? Amefungua nani? Alafu baadaye nakuta yani automatically nasema sawa bana. Yani nasema tu hivyo. Sasa ile hali ilikuwa kumbe sio ya kawaida. Yani nilikuwa najiuliza, naogopa, lakini pia baadaye nakuwa napoa kawaida. Sababu gani? Haikuwa katika under control mimi mwenyewe. Kwa hiyo ile sasa nitaelezea mbele ni kwa nini ilikuwa hivyo. Sasa nikarudi ndani. Nilipo ndani nikawa sasa nawaza. Yaani sasa ndo pale sasa akili yangu ile sasa imerudi sasa. Nakaa nawaza hivi alipofika, nilivyozungumza naye, alivyokuwa ananichunguza, aniangalia, kwa nini? Sasa nimewaza vile, kiukweli sikupata usingizi ule usiku kwa sababu nilikuwa yani kama naona mapicha picha hivi.
Usikose kusikiliza sehemu inayofuata ya simulizi hii ya kusisimua.